Wakati wote sana tena sana, kwa kuwa miongoni mwa wale ambao tutajifunza tena leo neno la Mwenyezi Mungu. Mwendelezo wa masomo yanayodhaminiwa na idara ya vijana kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote, lakini haya yakitokea kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mikocheni. Tunaendelea kujifunza vipengele 7 muhimu vinavyoweza kutusaidia kama vijana kuweza kufanya uinjilisti mjini. Somo la maombi la mwezi wa 3 lililosimamiwa na idara ya vijana lilikuwa likitukumbusha kuweza kutoka na kujitokeza mijini waziwazi. Imebainika na kuonekana kwamba vijana wengi wanapatikana mijini, lakini mjini wakiwa wamejifungia katika maisha ya dunia hii, wakiwa wamejifungia katika maisha ya kawaida, lakini wakiwa wamejifungia katika kutafuta mwafaka wa maisha ya leo, yani yanayotuhusu sisi wenyewe. Hivyo idara ya vijana katika conference kuu imeleta masomo haya ili kuweza kuwafanya vijana waweze kutambua wajibu wao, lakini kuweza kulibeba kusudi la Mungu katika maisha yao wanapokuwa katika miji mikubwa. Na leo tutakuwa na somo zuri ambalo linadai au linahitaji kama vijana kuweza kuwa na ushirika, kuweza kushirikiana, kuweza kuwa wamoja katika kufanya kazi ya Mungu. Na fungu letu elekezi kwa siku ya leo litatoka katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena siku ya leo kwa kuwa umeruhusu watoto wako tupate kusikia sauti yako kupitia neno lako ili liweze kutusaidia katika maisha yetu. Na wakati huu tupo tayari kujifunza, tupo tayari kusikia, basi nena nasi, maana neno lako linaenda kutuimarisha na kutuinua tena kwa ajili ya kazi yako ya utume. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Yesu Kristo amekuja katika ulimwengu huu si tu kufa kwa ajili ya wanadamu. Amekuja katika ulimwengu huu ili kutoa elimu ya kweli katika jamii ya wanadamu. Na kutoa elimu ya kweli katika jamii ya wanadamu ikiwa ni wazo la mtu mmoja, ilikuwa ni ngumu sana. Ni wazo ambalo limetokana na mbingu ndio, lakini ni wazo lililomsukuma Yesu Kristo kuweza kuvaa binadamu na kushuka kuja duniani. Ndio maana alichokifanya cha kwanza ni kuweza kuwachagua wanafunzi wake 12. Katika kukaa na wanafunzi wake 12, lengo kubwa ilikuwa ni kuwafundisha utume ambao alikuwa nao, kuwaambia sababu ya yeye kuja duniani, kuwaambia nia ya kwa nini anaenda kufa msalabani. Lakini baada ya kukaa na wanafunzi hao 12, ikafika wakati akapanua wigo, akawachagua watu 70. Watu 70 ni kando ya wale 12. Kwa maana nyingine inaweza ikawa ni 82 tofauti na 70 pamoja na hao 12, bila kusahau kila alipopita Yesu Kristo alikuwa akiponya, kila alipopita Yesu Kristo alikuwa akiweka watu huru, kila alipopita Yesu Kristo alikuwa akifufua, kila alipopita Yesu Kristo alikuwa akiwasaidia watu. Na kadri alivyotenda matendo mema, ilikuwa ni njia ya kujifanyizia wanafunzi. Kwa hiyo kila aliyoponywa alikuwa akimfuata Yesu, kila aliyosaidiwa alikuwa akimfuata Yesu. Ndio maana hata ukisoma kitabu cha Luka sura ya 8 utagundua kuna kisa cha kijana ambaye alikuwa amepagawa na pepo maisha yake yote, lakini alipoponywa na Yesu Kristo akamuomba Yesu, akamwambia Yesu, naomba nikufuate. Yaani alikuwa akiishi maisha ya kutumikishwa na mapepo, Alikuwa akiishi maisha ya kukaa katika makaburi, ya kukaa katika milima, lakini alipokutana na Yesu akawekwa kuwa huru. Hitaji lake kubwa lilikuwa ni hili, kuandamana na Yesu popote alipokuwa anakwenda. Hivyo Yesu akamwambia, rudi kwenu ukawaambia watu matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Hivyo sasa alipoita kundi hili la watu 70, akagawa wawili wawili. Kwa maana nyingine ingekuwa ni groups, basi zingekuwa ni makundi 35, kuwatuma kwenda katika maeneo maeneo, kuwaambia watu lile kusudi ambalo Kristo lilimsukuma kuja hapa duniani. Lakini hawa wanatumwa kama watangulizi, maana Yesu katika mission yake alikuwa anapita vijiji na vijiji, miji na miji, kando kando mwa bahari na sehemu nyingi. Anawatuma kuwapelekea watu habari njema. Katika dunia hii ya leo tulio nayo, usithubutu kufanya kazi ya Kristo ukiwa peke yako. Simaanishi usio na Mungu ndiyo, lakini tafuta mtu wa pili ambaye mnaweza mkaendana katika kufanya kazi ya Mungu. Wakati fulani nilipitia uzoefu mgumu katika kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu hapa mjini. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Joseph Magesa, tukiwa tumeenda maeneo ya kule Masaki, tukawa tumebeba begi letu la vitabu. Kila nyumba tunayogonga hakuna anayefungua. Kila ofisi tunayoenda hakuna mtu anayenunua vitabu. Tumetembea asubuhi mpaka jioni. Ikafika wakati tumechoka, tumekata tamaa. Hatuna chakula, hatuna fedha hata ya usafiri. Ikafika wakati tukakaa kando kando mwa bahari, kuna mti, tukaanza kuimba, usikatae kazi yake Bwana. Yaani tunaimba huu wimbo tukiwa katika hali ngumu, tukiwa katika nyakati ngumu, tukiwa katika hali ya kukata tamaa. Sasa swali lilikuwa ni hili, hivi ningekuwa mwenyewe, hivi ningekumbuka huu wimbo? Si ningesema tu hii kazi ni ngumu, ingenipelekea kukata tamaa na kuweza kuacha kazi ya Bwana nikarudi kwenda kufanya kazi zingine. Au huyu mwenzangu angekuwa ni mwenyewe katika wakati kama huo, angejitafakari na kukumbuka mambo mengi aliyoyaacha, biashara nyingi alizoziacha, hatimaye angekata tamaa na kurudi kuendelea na biashara zake za siku zote. Lakini kwa kuwa tulikuwa wawili, inawezekana kati yangu au yeye, moja alikuwa dhaifu, lakini mwingine alikuwa tayari kumtia moyo mwenzake. Ndiyo sababu ya Yesu kuwatuma watu wawili wawili, si tu watu, isipokuwa watu wawili wenye ujumbe mmoja, ambapo huyu akikata tamaa, huyu atamtia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikuulize jioni ya leo, una partner wako? Mungu akubariki sana kiongozi wa idara ya wanawake, kwa namna ambavyo umehakikisha kila mwanamke katika kanisa ana partner wa kuweza kushirikiana naye katika maombi. Haya ni mafanikio. Lakini pia katika kazi ya utume tunapaswa kuwa na mtu wa pili. Yaani usiwe peke yako, kuwa wa pili. Wakati mwingine mtu wa pili anaweza akakusaidia kukupatia wazo, au inaweza kukusaidia kumfahamu zaidi. Kwa nini kufanya utume na mtu wa karibu nawe ni jambo la manufaa? Sababu ya kwanza, mnapata kufahamiana vema zaidi na kujenga uhusiano. Unajua, mtu ambaye unafanya naye kazi ya Mungu, mnajenga naye mahusiano na kufahamiana zaidi, kwamba huyu mtu kwa namna ninavyomfahamu leo, huenda kuna changamoto anaipitia. Inawezekana unaweza ukahisi dalili za kukata tamaa, unaweza ukahisi dalili za kukosa matumaini, lakini unaweza ukatumia njia hiyo kumuuliza ni nini kinachomsibu na hatimaye kuendelea kumwombea au kuombeana, lakini pia kusaidia kuunganika kwa pamoja katika kazi hii ya Mungu. Lakini sababu ya pili, kazi hii ili uweze kufanya kwa haraka lazima muwe wawili. Wakati mwingine unaweza ukapanga kabisa kwenda kufanya kazi ya utume sehemu fulani, lakini mazingira yote yanaweza kukupelekea kukata tamaa. Mnapokuwa wawili, mwingine anaweza kukwambia nadhani tuende ile nyumba pale ya mwisho. Unafika katika ile nyumba, unashangaa tena mnapata ari mpya, unasikia tena mnasukumwa kwenda katika nyumba nyingine. Baadaye mnasahau kama mlikuwa mnasema nyumba ya mwisho, isipokuwa mnaendelea kufanya kazi ya Mungu zaidi na zaidi. Na hatimaye mwishoni mnashangaa kwamba sisi mbona tulikuwa tumechoka, mbona tulikuwa tumekata tamaa, tumepata wapi nguvu? Ni yule Yesu aliyeahidi alipotoa wito wa utume kutoka Mathayo 28 18 mpaka 20, aliposema enendeni ulimwenguni kote, akawahakikishia kwa kwamba nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa na Yesu masaa 24, jitoe kwa ajili ya kazi ya utume. Maana hilo ndio kusudi lililomfanya aachane na utukufu, aachane na uungu, aachane na miliki ya mbinguni, ashuke duniani, adharaulike, achapwe viboko, atundikwe msalabani, afe kifo cha aibu. Utume kwenda kuambia watu wengine habari njema za wokovu. Kwa nini Yesu aliwaambia watu waende watu wawili wawili katika kupeleka ujumbe wa Mungu? Lengo kubwa ilikuwa ni anataka injili iweze kufikia ulimwengu wote. Wewe ni shahidi hapo unaponisikiliza au unanitazama wakati huu. Wewe ujumbe wa kweli umeupata kupitia watu. Ujumbe wa kweli haujaupata kupitia malaika. Ujumbe wa kweli umeupata kupitia watu ambao walikubali kutumiwa na huyu Yesu. Kama hivyo ndivyo, basi Yesu leo anakuita kushirikiana na wengine kuwafikishia watu wengine ujumbe wa matumaini. Mara ya kwanza nilipokuwa ninafundishwa habari njema ziletazo wokovu, kwa kweli nilikuwa mbishi kuelewa na kukubali. Hata aliyekuwa akinifundisha alikata tamaa. Nakumbuka vema namna ambavyo nilikuwa ninamsumbua, kiasi kwamba ilipofika wakati wa mimi kubatizwa, nilifanya maamuzi ya ghafla. Kwake ilionekana ni ghafla kwa sababu alikata tamaa. Lakini ikatokea tu siku nikamwambia leo ninaenda kubatizwa. Akashangaa, kwa nini ghafla? Sielewi, maana nimepata msukumo baada ya kusumbua kwa muda mrefu sana. Nilipobatizwa, nilipoanza kuona raha ya maisha katika Kristo, siku moja nikiwa nimesafiri, nilitumia zaidi ya nusu saa katika safari yangu kuandika ujumbe mrefu, kumwandikia mtendakazi huyu ujumbe mrefu wa kumshukuru kwa namna ambavyo hakukata tamaa alipokuwa akinihubiri, kumshukuru kwa namna ambavyo alikuwa mvumilivu nilipokuwa nikimsumbua. Nikajaribu hata kujifananisha kwamba mimi huenda nilikuwa miongoni, nilichukulia nafasi ya wana wa Israeli walipokuwa wanasuasua kutoka Misri, namna ambavyo walikuwa wanamsumbua Musa jangwani, na hatimaye nikamwambia mimi leo nimekubali kuingia Kanaani kupitia wewe, na nikamwahidi kwamba kwa namna hii ulivyohangaika, maana niliona mwenyewe nilivyokuwa ninamsumbua, nilivyokuwa ninamhangaisha. Kwa hiyo leo hii katika maisha yangu ya kufanya utume, hata mtu anihangaishe kiasi gani, simkatii tamaa. Hata mtu anisumbue kiasi gani, simkatii tamaa, maana ni uzoefu binafsi niliopitia. Sasa wewe rafiki yangu, umepitia uzoefu gani kupokea Injili? Je, inawezekana ilikuwa ni rahisi au ilikuwa ni vigumu? Leo Mungu anatuita kuto kuwakatia watu tamaa, lakini kufanya ushirika, kuwa na rafiki wa karibu, kuwa na mwanadamu kama rafiki yako ambaye mtashirikiana naye katika kazi ya utume. Sote tumewahi kuwa katika hili. Tunayo kazi ngumu mbele yetu na tunajaribu kwanza kuifanya peke yetu. Sisemi kwamba haiwezekani kukamilisha mambo makubwa bila msaada, lakini naamini sote tunakubaliana kwamba kufanya kazi na mtu mwingine angalau kunaondoa upweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wakati wote Yesu anaonekana katika maisha yetu. Kuna wakati unaweza kuwa unafanya utume lakini unapitia wakati mgumu. Kuna wakati unaweza kuwa mwaminifu lakini unapitia wakati mgumu. Anahitajika mtu ambaye anaweza kukushika mkono, kukutia moyo na kukuambia twende tusonge mbele, twende tusonge mbele, tunaona nuru, kuna nuru iko mbele, tusikate tamaa. Anahitajika mtu ambaye tutatiana moyo katika safari ya imani. Anahitajika mtu ambaye ana nia moja pamoja nasi. Tunahitaji kuwa na imani moja, tunahitaji kufikia kule ambapo tulikusudia. Na jambo lingine ambalo limempelekea Yesu kutuma watu wawili wawili, wakati mwingine akimtazama mwanadamu mmoja, kwa mfano Yesu akinitazama akaamua kunituma peke yangu, anaona kabisa huyu mtu anaweza akakataa. Kwa nini? Inawezekana kuna udhaifu ambao anauona kwangu. Kwa nini? Kwa sababu huenda anaona hali yangu. Kwa nini? Kwa sababu huenda anahisi mimi ninaweza nikawa mpweke. Kwa hiyo anafanya hivyo sababu ya kuweza kutiana moyo wawili au watatu au wanne. Makundi yakishirikiana kwa pamoja yanaweza kafikisha injili mbali. Makundi yakishirikiana kwa pamoja yanaweza katiana moyo, na hiyo ni njia pekee inayoweza kumsaidia mwanadamu kuweza kurithi uzima wa milele. Taarifa mbaya au nzuri ni hii: usipofanya kazi ya Mungu utafanya kazi ya shetani automatic. Yaani kufanya kazi ya shetani sio kumhubiri shetani. Kunyamaza kimya unapokuwa na ujumbe wa wokovu naye ni kazi ya shetani. Jaribu kufikiri upo katika kambi la jeshi au upo katika kundi la wanajeshi ambalo limetumwa kwenda vitani, alafu ghafla usiende kupigana, labda ukatafuta sehemu ukajificha, labda ukarudi nyuma pale ambapo jeshi limeenda mbele. Matokeo yake unaweza ukauawa au hata ukatengwa na ukaonekana msaliti. Vivyo hivyo katika kazi ya Mungu. Mungu ametuita, tupo ndani ya kanisa kama kibali, kama sehemu ya kupatiwa kibali kwenda kutumwa na kwenda kufanya kazi ya Mungu na kuaminiwa pia mbele za Mungu. Lakini kazi inafanywa kwa ubora zaidi mnapokuwa wawili. Kazi inafanywa kwa ubora zaidi tunapokuwa zaidi ya mmoja. Mikono minne hufanya kazi kwa haraka kuliko miwili. Mimi nina mikono miwili peke yangu, naweza nikafanya kazi kulingana na mikono miwili, lakini ninapokuwa na mwenzangu tunakuwa na mikono minne. Tutafanya kazi kubwa zaidi tunapokuwa na mikono minne. Hivyo Mungu atusaidie, kila mmoja aweze kumpata rafiki yake, kila mmoja aweze kumpata partner wake wa utume. Sasa ni swala la utume, lakini kazi inafanywa kwa ubora zaidi. Kile nisichokiona mimi mwenzangu anaweza kukiona. Pengine siwezi kuona mahitaji maalum ya mtu au siwezi kuona mahitaji maalum ya jamii, lakini mwenzangu katika utume anaweza kuona na tunaweza kupata njia ya kusaidia. Mfano, mimi ninaweza nikaondoka hapa na lengo moja tu, kuhubiri Injili, na niko na mwenzangu, tunaingia nyumba kwa nyumba, tunaofikia sehemu mbalimbali watu, tunahubiri Injili. Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, Yesu anakuja mara ya pili, tunatangaza habari njema za wokovu. Lakini mwenzangu akiangalia mazingira anagundua hawa watu hata hawatusikilizi. Hiyo siku tukiondoka anaweza kanishauri akanambia, no, hawa watu kuna msaada ambao wanahitaji. Hawahitaji tu msaada wa kiroho, inawezekana kuna msaada mwingine ambao wanahitaji. Kiasi kwamba tukitatua hiyo changamoto inaweza ikawa rahisi pia kwao. Kwa hiyo tusifocus tu na kusema habari njema pasipo kuonyesha matendo ya upendo kwa watu ambao tunahurumia. Kwa hiyo mnapokuwa wawili, mwingine anaweza akaona kile ambacho wewe huwezi kuona. Wakati mwingine unaweza ukawa unahubiri, unasahau pointi ya msingi. Unapomkaribisha mwenzako anasawazisha na ule ujumbe ambao umekusudiwa, unaweza kuwafikia. Lakini pia tunaweza kufikia watu wengi zaidi tunaposhirikiana. Kama nilivyokwisha kusema, unaweza ukakata tamaa ukiwa mwenyewe, lakini mkiwa wawili mnaweza kufika mbali. Na huu ni mfumo ambao hata kanisa letu umetumia. Ukishangaa katika kanisa letu la Adventista wa Sabato kuna idara zaidi ya 30. Na katika idara hizi unaweza ukasikia anachaguliwa mwenyekiti, lakini anachaguliwa katibu. Wakati mwingine anachaguliwa na msaidizi. Kwa nini? Kwamba huyu inawezekana asiwe na uwezo wa kutosha, basi huyu anaweza kumsaidia. Anyway, huyu anaweza akawa si mwandishi mzuri, basi huyu anaweza akamsaidia. Wakati mwingine kanisa limetumia hivyo pia ili kuweza kusaidiana, ili kusiwe na kukata tamaa, ili kusiwe na neno la kushindwa katika kazi ya Mungu. Lakini kazi kubwa inapaswa kufanywa. Ndio maana Yesu anatuma watu wawili wawili. Ingekuwa haipaswi kufanywa, basi angerizika kutuma mtu moja moja. Pale ambapo utaishia, ishia hapo hapo. Lakini ametuma watu wawili wawili kwa sababu kazi kubwa inapaswa kufanywa. Na kazi hii imekabidhiwa kwa wale wanaoijua kweli. Changamoto ni hii. Kuna ukweli unaofahamu kuhusiana na neno la Mungu. Kujua inaweza ikawa sehemu ya kuhukumiwa kama hutawaambia watu wengine. Ukisoma kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa gombo la 5 ukurasa wa 454 inazungumza hili kwamba kazi kubwa inapaswa kufanywa, na kazi hii imekabidhiwa kwa wale wanaojua kweli. Wanapaswa kufanya maombezi makubwa kwa Mungu kwa ajili ya msaada. Sasa si tu kufanya kazi bali kumwomba Mungu aweze kutusaidia kuweza kufanya kazi pamoja naye. Hivyo unaweza ukafanya kazi ya Mungu lakini usio na Mungu. Unaweza usifanye kazi ya Mungu usio na Roho Mtakatifu. Ndio maana inakuwa rahisi kukata tamaa, ndio maana inakuwa rahisi kushindwa, ndio maana inakuwa rahisi kuona uwezi, ndio maana unachoka, ndio maana wakati mwingine unaona kama vile haina haja, watahubiri wengine, watafanya wengine. Hiyo inaweza ikawa ni sababu pia. Na jioni leo tathmini marafiki ulio nao karibu yako. Je, unaweza ukashirikiana nao katika utume? Tafuta watu wawili, watu watatu ambao wanaweza kuwa washirika wa utume. Tumia muda kuombeana, mwendee mtu au watu ambao Mungu anakuelekeza kushirikiana nao katika utume, katika chuo chako, jamii yako inayozunguka, eneo lako la kazi na maeneo mengine. Mimi kabla sikuwa Mwadventista nilikuwa na marafiki. Na marafiki hawa niliwapenda na wao walinipenda. Lakini kwa sababu ya imani ikawa ngumu kuendelea kuwa marafiki. Na siku moja wakanidhihaki na kunikejeli. Lakini juzi nilipokuwa ninaelekea katika harusi yangu, kuna mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, nimezaliwa naye, nimekuwa naye, nimesoma naye mpaka nimemaliza naye form 4. Akanambia, kama hautaniandalia pombe siwezi kuja kwenye sherehe yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna marafiki wa namna hiyo. Je, inaweza ikawa ni njia ya kuendelea kudumisha urafiki wa namna hiyo? Na mimi nikamwambia kwa kweli, mchango umetoa, ninashukuru sana. Ili ujue kwamba urafiki wangu sio namna hiyo, sitakuwa na mpango wa kuandalia pombe. Na huwezi kuamini hakufika katika sherehe yangu. Una urafiki gani na mtu ulionaye? Je, urafiki huo ni wa kuokoa au ni urafiki wa kuongoa au ni urafiki wa kuangamia? Tuna marafiki katika dunia ambao Yesu anatuvuta mbele, wao wanatuvuta nyuma, na wanatuonyesha upendo wa kindugu, wanatuvuta nyuma, wanatuonyesha upendo wa kibinadamu, wanatuvuta nyuma. Ndio maana juzi tulisoma kwamba upendo wa kwanza, mpende kwanza Mungu. Baada ya kumpenda Mungu atakusaidia kumpenda mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anaweza akahitaji mpendane kwa sababu zisizo za kimbingu. Anaweza akahitaji mdumishe urafiki kwa sababu zisizo za Kikristo. Hivyo ukiwa na Mungu mbele yako, hutaogopa kumpoteza mtu asiyefaa katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kupata marafiki wa uhakika, marafiki wa kuweza kushirikiana nao. Lakini kupata rafiki wa uhakika si jambo dogo, si jambo la mama. Piga magoti umuombe Mungu. Muombe Mungu akusaidie, akupatie mwenzi anayefaa, akupatie rafiki anayefaa, akupatie mtu wa karibu anayefaa, ambapo ukimwambia kwa mwaka huu tupange mipango ya utume, anaweza akaitikia. Na kupanga mipango ya utume si jambo rahisi. Nimeshawahi kupanga mipango na kupanga na kupanga na kupanga. Miaka miwili iliyopita niliungana na marafiki wenzangu kama wanne. Na lengo la kuungana ilikuwa ni tusaidiane kwamba mwaka huu tutaenda kufanya uinjilisti nyumbani kwetu, mwakani tutaenda kufanya uinjilisti nyumbani kwao, mwaka ule tutaenda kwa ule, mwaka ule tutaenda kwa huu. Warafiki zangu niwaambie ukweli, kuunganisha mtu zaidi ya moja ni ngumu. Tuna nia njema, lakini mafanikio yanahitaji kusugua sana magoti. Na wakati mwingine unaweza ukawa na mpango wako binafsi wa utume, si jambo rahisi. Hata tu kufanya maombi, unaweza kupanga mpango wa kufanya maombi, sio jambo rahisi. Unashangaa usiku unaamka kufanya maombi, unahisi yani mwili unakubembeleza unakwambia angalau dakika 5. Lala tu dakika 5, baada ya dakika 5 utaendelea. Hizo dakika 5 zisikilize. Unakuja kuiona saa 1 kama sio saa 2. Wakati mwingine kusoma neno la Mungu, umepanga mpango mzuri wa kusoma maandiko matakatifu usiku wa manane. Sio kwamba ni mbaya, ni nzuri, ni mpango mzuri, lakini huo muda unapofika sasa, unapojaribu kuamka, kwa kweli Roho wa Mungu anatusaidia, na Roho wa Mungu ni mwaminifu. Malaika wa Mungu ni waaminifu, wanaendelea kutuamsha, wanaendelea kutuvuta, lakini mwili ni dhaifu, unaendelea kutuvuta nyuma. Wakati mwingine inawezekana hata leo Mungu anatuita kuweza kutafuta marafiki kwa ajili ya utume, lakini dunia inatuvuta, shetani anatuvuta, malaika wabaya wanatuvuta. Tufanye nini? Tukate shauri, tuweze kutafuta marafiki na kuweza kusaidiana katika kazi ya utume, na hatimaye injili itahubiriwa, Yesu atakuja. Hatutakuwa na deni katika familia zetu, hatutakuwa na deni katika jamii inayotuzunguka, hatutakuwa na deni katika dunia hii. Tutaenda nyumbani na Yesu atasema, vema mtumwa mwema.
Ulikuwa mwaminifu katika kidogo, sasa ingia katika raha ya milele. Wangapi jioni ya leo anasema Bwana tusaidie tuweze kujitoa kikamilifu na kutafuta marafiki, kusaidiana na wengine kwa ajili ya kazi ya utume, ili hiyo iweze kuwa kiu katika nafsi ya kila mmoja wetu, bila kusahau kwamba Mungu ameweka utume wake, ameweka kusudi la Injili katika mioyo ya wanadamu. Ni nani atakayesikia sauti ya Bwana na kusema niko hapa nitume? Hilo liwe ni wito wangu jioni ya leo, na ukaitikie jioni ya leo kwa sifa na utukufu wa Mungu wetu. Basi tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa dakika hizi chache ulizotupatia kuona namna ambavyo umekusudia. Ulikuja duniani ukiwa na utume wa kumkomboa mwanadamu. Jamii haikufahamu, taifa halikufahamu, wala hata viongozi halikufahamu. Umeliita kanisa, umewaita wanafunzi, umewaita kundi kwa kundi, umewaita moja moja kwa wawili wawili, ili kuweza kuingia shambani mwako kuweza kufanya kazi yako. Bwana, tumesikia sauti yako. Tunapiga hatua moja kuitika wito. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atusaidie tuweze kupata marafiki ambao tutashikamana nao katika utume na hatimaye kuweza kufika mbali katika kufanya kazi yako na wengi waweze kukufahamu. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu na utatenda hivyo na kuzidi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Tuendelee kubarikiwa na masomo haya. Tutahitimisha kesho katika wiki hii ya vijana kwa ajili ya kutuamsha na kwenda kazini. Nitoe wito huu kwa kila kijana, jaribu kufikiri. Usiangalie madhaifu ulio nayo, angalia kile ambacho mbingu zinakusudia kwako. Wewe unaona madhaifu, mbingu zinaona wewe unafaa kuwa chombo kiteule kupeleka injili kwa watu wengine. Mungu akubariki, uwe na jioni njema.